Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua. Kabla nitamatishe hii kanda, naomba tu kaweze kunifuatilia chini ya dakika 10, na ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, bado sijafika kwa studio, na nikifika kwa studio nitakuwa naleta kanda katika mtandao wetu wa Omokenya TV kwa njia ya picha. Kuna habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa kufuatia ushirikiano wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote wale ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka kila wakati. Naomba tu unapoendelea kutazama, mtazamaji mwenzangu, ukaweze kutupea a like. Please, I'm requesting you tupee a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, please consider subscribing to our YouTube channel. Kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Asante kwa kutii ombi langu, nazidi kubarikiwa. Karibu tusonge mbele pamoja. Baada ya kutoka mrengo wa Rigathi Gachagua kuomba Raila Odinga kuungana nao ili kubuni ushindi mkubwa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, sasa Raila Odinga amenguruma. Ni kipi hiki ambacho Raila Odinga amesema na kujibu kambi ya Rigathi Gachagua? Tusikize sauti ya Raila Odinga, kisha baada nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja.
Kwa sababu mimi naambia watu wetu tusimame pamoja, tukae pamoja. Hatua ambayo tumechukua tunajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au, leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara. Nina hakika tutafika. Nina hakika tutafika. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego, mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na siokuwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Sisi tutaenda pamoja.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Amemkejeli Rigathi Gachagua na kusema ya kwamba yeye ndiye aliweza kuweka mitego katika ikulu, lakini baadaye yeye ndiye yuko nyumbani na kuungana na kambi ya Rigathi Gachagua waende wasahau. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Raila Odinga decided to answer negatively to Gachagua's camp. Number one, vile kunaonekana Raila Odinga is in the government to stay. Raila baada ya kutoa ahadi kufanya kazi na kiongozi wa sasa William Ruto, Raila Odinga na njama zake na mikakati yake ako serikalini, na kutoka huenda kuwe kugumu. Kwa sababu gani? Sasa hivi Raila Odinga has been awarded in terms of positions in the government. Tuko na mawaziri ambao wako serikalini, hasa ni Joe Wycliffe Oparanya, John Mbadi na Opiyo Wandayi. Yesterday we saw President William Ruto through his spokesperson wakifanya mageuzi katika positions ama nafasi zile za permanent secretaries ama principal secretaries.
Tuliona wandani wa Raila Odinga wakikabidhiwa majukumu ya kufanya kama principal secretaries. Kumaanisha Raila Odinga has been also awarded more positions in the government. Sasa kutoka kwa serikali ili kuungana na Rigathi Gachagua ni kugumu, ni kizungumkuti, haiwezekani. Ndio maana Raila Odinga amesema kamwe hataungana na kambi ya Rigathi Gachagua. Number 2, Raila Odinga huenda apendekeze nani atakuwa naibu rais 2027. Na hiyo ni nafasi kubwa tena zaidi. Kwa sababu gani? 1997, 2007, 2013, 2017 and 2022, Raila Odinga has been vying for presidency. Amekuwa akiwania kiti cha urais na hajawahi shinda. Sasa huenda ameona hata akiwania 2027 kupitia hiyo kambi ya Rigathi Gachagua, kushinda kwake ni kugumu. Na wazungu walisema ya kwamba better the devil you know than the angel you don't know. Ruto na Raila, Mudavadi na kina Joe Nyaga na wengine walikuwa katika muungano ule ambao tulisema Pentagon. Ruto na Raila wanajuana vizuri sana kisiasa kuliko vile Raila wanajuana na Rigathi Gachagua. Gachagua alikuwa mbunge kwa term moja, akawa naibu rais 2 years. Kwa hivyo Raila huenda anamuelewa sana William Ruto na Ruto anamuelewa sana Raila Odinga. Ndio maana huenda akae serikalini ili kupendekeza deputy president waende naye 2027. Kwa sababu tunapotazama, ingawa anasema aendelee ama asiendelee, Raila Odinga huenda aunge mkono kuchaguliwa kwa mara ya pili kwa Rais William Ruto. Ndio maana mazungumzo yake yamekuwa tofauti ikilinganishwa na hapo mbeleni, kwa sababu ameapa hataungana na kambi ya Rigathi Gachagua kamwe. Tuliona wakisaini mkataba wa makubaliano, maelewano, kufanya kazi pamoja, kumaanisha sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Hata baada ya 2027 huenda wafanya kazi pamoja. Ndio maana tumeshuhudia Raila Odinga akimkaribisha Rais Ruto kwa mazungumzo wakiwa katika function moja, hata kama Profesa Kindiki yuko kule, yule ambaye anamkaribisha ili kuhutubia Wakenya, Rais ni Raila Odinga, ndiye amekuwa akimwalika. Juzi ilikuwa siku ya Jumatano, Raila alikuwa Ikulu wakati Riara University ilikuwa awarded charter. Raila Odinga ndiye aliweza kumkaribisha William Ruto kuzungumzia Wakenya. Wakati mkataba ulikuwa unatiwa sahihi katika majengo ama ukumbi wa Bomas, Raila Odinga ndiye aliweza kumkaribisha Ruto kuzungumza. Wakati Raila alipotoka Dubai akakuja Kenya, Ruto akamkaribisha kule ikulu ndogo ya Mombasa. Raila Odinga kwa mazungumzo ndiye aliweza kumkaribisha William Ruto. Kumaanisha hawa wawili viongozi wameamua kufanya kazi pamoja na hakuna vile Raila atatoka upande wa Ruto ili kwenda katika kambi ya Rigathi Gachagua. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na umekuwa maybe we ni mgeni na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu kaweze kusubscribe. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Tukutane, see you in the next video. Bye bye. See you.